Israeli ina moja kati ya majeshi bora kabisa duniani. Wengi wamekuwa wakihusanisha uwezo wa jeshi la Israeli na masuala ya dini kwamba Mwenyezi Mungu anailinda Israeli. Lakini leo tunataka tuangalie sababu kwa nini Israeli ina jeshi bora duniani na kwa nini hakuna mtu anayetaka kwenda vita na Israeli. Tuanze. Taifa la Israeli ni taifa dogo ambalo lina watu wachache. Kutokana na kuwa na watu wachache, jeshi la nchi hiyo pia ni dogo. Kitendo cha kuwa na jeshi dogo kinamaanisha kwamba ukikutana na adui ambaye anakuzidi kwa kuwa na jeshi kubwa lenye watu wengi, basi uwezekano wa wewe kushindwa kwenye vita ni mkubwa. Kitendo hiki Israel imeweza kukabiliana nacho kwa kuhakikisha inawapa mafunzo yaliyo bora wanajeshi wake. Wanajeshi wa Israel wanapewa mafunzo yaliyo bora, tena wanafundishwa kwa vifaa halisi. Kwa mfano, kama ni risasi wanatumia risasi halisi, na tena wanajifunza katika mazingira halisi. Hii imewezesha wanajeshi hao kuweza kukabiliana na hata jeshi kubwa. Kwa mfano, Israel ndio taifa lenye jeshi bora kabisa la anga katika eneo zima la Mashariki ya Kati. Hii imefanikiwa kutokana na mafunzo bora ambayo wanajeshi wa Israel wanapatiwa. Wanajeshi wa Israel wanazurura sana angani. Muda mwingi wanakuwa wanazurura angani, tena inawezekana wanashinda nchi zote duniani kwa kuzurura angani. Hii inawapa uzoefu wa kutosha katika masuala ya kukabiliana na mashambulizi ya anga na katika masuala ya kuweza kuvamia kwa kupitia anga. Jeshi la anga ni jeshi ambalo linapaswa kuwa bora, kwani linatoa msaada kwa wanajeshi wa ardhini, air support. Jeshi la anga siku zote ndio linalotangulia katika vita. Katika mataifa ambayo yameendelea yenye jeshi bora la anga, basi jeshi la anga ndio linatangulia kwanza ili liweze kupiga sehemu muhimu, kwani ni virahisi kwa jeshi hilo kuweza kupiga na kuondoka haraka, hivyo kufanya ulinzi wa adui yako kulemaza kirahisi kwa kupitia jeshi la anga. Israel imekuwa ikifanya hivi pale inapokabiliana na maadui zake, na hii imewezesha Israel kuwa ni moja kati ya nchi yenye jeshi hatari zaidi duniani. Jeshi la Israel limefanikiwa katika mgawanyo wa madaraka. Makamanda katika vikosi mbalimbali vya jeshi la Israel wanaruhusiwa kuchukua maamuzi ya haraka pindi tu wanapoona kuna hatari, badala ya kutegemea mtu fulani. Pale tu wanapojihakikishia kwamba hapa kuna hatari kutoka kwa adui, basi wanakuwa wana mamlaka ya kuchukua hatua ili kuweza kudhibiti hatari hiyo. Hii inawezesha uwepo wa maamuzi ya haraka katika jeshi la Israel, hali ambayo inasaidia katika kuweza kukabiliana na maadui wengi, ukizingatia Israel imezungukwa na maadui wengi. Hali hii ni tofauti kabisa na mataifa mengi ambayo yameizunguka Israel, ambayo mengi yana utawala wa kidikteta. Ni vigumu kwa kiongozi mkuu wa nchi ambayo inatawaliwa kidikteta kutoa mgawanyo unaowapa mamlaka makamanda katika vikosi vya jeshi, kwani mara nyingi viongozi wengi katika nchi za kidikteta wanakuwa wanaogopa kupinduliwa. Kwa hiyo hii inazuia wao kutoa mamlaka kwa makamanda wa kijeshi. Hali hii inasababisha kwamba pale panapokuwa kuna shida ambayo inatakiwa itatuliwe kwa haraka, basi inabidi kwanza wawasiliane na mkuu, na kipindi unapokuwa unawasiliana na mkuu, hatari ya kwamba adui anaweza akakushambulia na akakimbia ni kubwa. Hali hii inazorotesha maamuzi ya haraka. Hivyo Israel imeweza kufanikiwa katika hili, kwani imeweza kugawanya mgawanyo mzuri wa madaraka katika jeshi lake. Ili upate cheo ndani ya jeshi la Israel, kumewekwa utaratibu maalum ambao ni sawa kwa kila mtu. Hii imesaidia sana katika kuweza kupata mtu anayestahili bila kuwa na upendeleo wowote na katika kuweza kuridhisha kila mtu ndani ya jeshi la Israel. Na hii imechangia sana katika kufanya Israel kuwa na moja ya jeshi bora duniani, tofauti na nchi jirani za Israel ambazo nyingi ni nchi ambazo zimekuwa za kidikteta na ambapo viongozi wakuu wa majeshi wanapatikana kwa kuwa na undugu na mkuu wa nchi. Yaani mtu anapewa uongozi wa jeshi kwa sababu tu yeye ni ndugu wa kiongozi, kama ni rais au kama ni mfalme. Hali hii haipo Israel. Na hali hii inasababisha kuwe na mawazo tofauti na changamoto tofauti na watu wenye uelewa tofauti, hali ambayo inakuza uwezo wa jeshi la Israel. Mtu anaweza kusema kwamba Israel imekuwa ikishinda vita kirahisi kwa sababu wanapata silaha kutokea Marekani. Lakini ngoja tuangalie mfano mmoja wa nchi ambayo inapata silaha kutoka Marekani lakini imeshindwa vita tena na kikundi cha waasi. Nchi hiyo ni Saudi Arabia. Saudi Arabia inapata silaha na inatumia gharama kubwa sana kununua silaha kutoka Marekani. Pia Saudi Arabia inanunua silaha zingine kutoka mataifa makubwa ikiwemo Ujerumani. Lakini licha ya Saudi Arabia kuwa na silaha hizo za kisasa kabisa, imeshindwa katika vita dhidi ya kikundi cha waasi cha Houthi nchini Yemen. Kikundi cha waasi cha Houthi ambacho kinasaidiwa na Iran kimeiaibisha sana Saudi Arabia, kwani kimeweza kuipiga sana na kimeweza kurusha makombora mengi kwenda kupiga maeneo ndani ya Saudi Arabia yenyewe. Israel wamekuwa wakifanya mipango mizuri sana ya kuweza kutengeneza silaha zao wenyewe, hata pale wanapokuwa wananunua silaha fulani kutoka nchi zingine kama Marekani. Israel wamekuwa wakijaribu kuzibadilisha. Kwa mfano, Israel wamenunua ndege za F-35 kutoka Marekani. F-35 Lightning II inatengenezwa na Lockheed Martin ambayo ni ya Marekani. Israel waliponunua ndege hizi walizibadilisha ili ziweze kuendana na mahitaji ya jeshi lao na wakaipa jina la F-35 Adir. Ndege hiyo imeongezewa vitu ambavyo ni kutoka Israel kwenyewe. Hali hii imewezesha ndege hiyo kuwa na namna tofauti, na ndege hiyo tayari imeonyesha mafanikio, kwani iliweza kuingia katika anga la Iran na Iran hawakujua kama ndege hiyo ipo. Ilipoingia iliweza kupiga picha katika maeneo mbalimbali ndani mpaka mji mkuu wa Iran na ikaweza kuondoka. Iran wala haikufanikiwa kujua uwepo wa ndege hiyo. Hivyo basi, Israel kutokana na kuwa na mpango huo imeweza kuwa na jeshi bora zaidi. Pia Israel imefanikiwa sana katika kuweza kutengeneza silaha zake zingine ikiwemo makombora ya SBM, na pia Israel wameweza kutengeneza silaha zao za kinyuklia. Israel imefanikiwa sana katika kuwa na ushirikiano na mataifa yote makubwa. Israel ina ushirikiano mzuri sana na Marekani. Israel na Marekani wanasaidiana katika mambo mbalimbali ikiwemo masuala ya sayansi na teknolojia. Pia Israel yenyewe imeweza kushirikiana na Urusi ambaye ni adui wa Marekani, lakini ushirikiano baina ya Israel na Urusi ni mkubwa tu. Israel imeweza kushirikiana na Urusi katika mambo mbalimbali na Urusi nayo imekuwa ikishiriki katika kuilinda Israel. Kumekuwa kuna tetesi kutoka Irani kwamba Iran imekuwa ikilaumu Urusi kwamba imekuwa ikitoa msaada kwa Israel ambao imewezesha Israel kuwa inafanya mashambulizi mengi nchini Syria. Iran inadai kwamba Urusi imekuwa ikiipatia Israeli kitu kinachoitwa IFF, Identification Friend of Foe, ambacho kinatumika katika kuweza kugundua kama ndege hii ni ya jeshi rafiki au ni ya adui. Hali hii ndio wanasema imewezesha Israel kuwa inaenda kirahisi kwenda kushambulia nchini Syria. Madai hayo ya Iran yamekuja kipindi ambacho Israel imekuwa ikifanya mashambulizi mengi sana nchini Syria. Na pengine ni kweli, pengine si kweli, lakini uhusiano baina ya Israel na Urusi ni mkubwa sana. Kumekuwa kuna mikutano mingi sana baina ya Rais wa Urusi Vladimir Putin na Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu. Mikutano yote hii imekuwa ikihusu usalama wa Israel na Urusi imeonyesha sana kuisaidia Israel katika usalama wake.
Pia Israel ina uhusiano mzuri sana na China. Uhusiano wao upo katika masuala ya sayansi na teknolojia. Pamoja na hayo, nchi nyingine ambayo Israel ina uhusiano nao mzuri ni India. Israel na India wamekuwa wakishirikiana katika project nyingi za kutengeneza silaha za kijeshi ambazo India wamekuwa wakizitumia. Pia hii inaiwezesha sana Israel kuwa na ushawishi mkubwa, na ndio maana ni vigumu kuweza kupambana na Israel.